Obe wane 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 machiwaini wabonjaka njaka ngona ngona bwane bwenge obe wane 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 machiwaine bonjaka njaka ngona ngona bwane bwenge shile kila lusuku we masala shile kila lusuku fujo.
Jamani. Wewe.
Bro, mimi ni star, mimi najipenda bro, mimi najijomba waga ni matatizo.
Ah, okay.
Unajua nini? Nyinyi mnasema kitu kuharibu na mimi ndo kauli sipendi.
Ah, sasa mimi siharibu. Ah, kuharibu.
Mimi nimealikwa, yani mimi ni msanii nimealikwa, njoo ukatoe zawadi, alafu nikaitwa mdogo wangu. Na mimi kama mdogo nikaenda kwenda kutoa zawadi kwa mkubwa.
Mdogo. Kwa mkubwa.
Sasa nimeharibuje kwa mkubwa? Yaani mdogo ni mdogo.
Ngoja kwanza, ngoja.
Kwa hiyo mkisema mimi nimeharibu, yani wewe ndo mdogo sasa, si ndo maana yake?
Jamani. Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh sana. Na mimi niko poa na ninaendelea kumshukuru Mungu kwamba kila kitu kiko fresh sana. Kwenye skrini yako nimekusogezea superstar wa Korea. Hii Korea sijui ilitoka wapi, lakini vijana wengi wanaitumia sana Korea, Korea. Leo tunakwenda kuijua hapa, niko na Follow Bugatti Kapulu Matete Bubu.
Kiboko.
Kiboko mwenye majina yake mengi sana na yote yanabamba. Tuna story nyingi sana ambazo tutaongelea leo, especially story ambazo zimeweza kuhappen juzi kwenye sherehe. Kuna mambo mengi ya kazi zake, ametangaza kuachia kazi na mambo mengine mengi sana. Niite mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV, make sure una subscribe ili kwamba taarifa zote zikufikie kiganjani mwako. Niaje?
Sana sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishi tunasemaje mjomba?
Ah, tunapambana mjomba.
Nikikuita mjomba hapa nakosea kweli?
Fresh kabisa. Si unajua heshima lazima iwepo.
Nakubali.
Mimi lazima nikuheshimu tu mjomba.
Okay.
Yeah.
Safi. Kapulu Matete. Hivi natamani kujua hii Kapulu Matete ilikujaje?
Ipo kwenye ukoo hiyo.
Ya, mambo ya ukoo ukoo.
Kapulu Matete ipo kwenye ukoo. Ila siku hizi jina langu mpya naitwa Bigi.
Ah, okay.
Bigi mjomba.
Bigi, Bigi kwa nini?
Mimi naitwa Bigi.
Bigi, Bigi kwa sababu ume kidogo.
Hapana mjomba, mimi natakiwa niitwe Bigi. Yaani mimi ni Bigi, mimi ni mkubwa.
Okay. Ah, safi safi.
Mimi ni Bigi kabisa.
Sasa hivi mimi nikuweke wapi kati ya mpenda sifa na mtu mkubwa?
Ah, mimi niweke hata mtu mkubwa maana mimi sipendi sifa.
Ah, okay. Wewe sio mtu wa sifa.
No, sipendi sifa, ila sifa kuna muda zinanipenda.
Kwa nini ulikataa kuimba imba kibembe sana?
Mimi nilikataa kuimba kibembe sana. Sijakataa, ila kila kitu kina muda wake.
Okay.
Na seti mazingira ya sehemu tofauti tofauti.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukiona mimi nimeimba kibembe na target sehemu, kama sijaimba kibembe pia kuna sehemu na target. Kwa mimi ni mtu natengeneza sehemu watu wengi wengi. Yeah.
Kwa mtu akikuita mfalme wa hapa kwetu anakosea?
Sio hapa tu, kwa watu wote wale ambao wanaongea lugha tofauti na ya watu wengine.
Ah, okay.
Ehe.
Unakubali kuitwa mfalme?
Yaani mfalme wa watu sema mjomba wewe, mjomba.
Bigi. The King.
Mjomba, mimi nina majina mengi kibao. Alafu mimi kila jina nzuri waga nalipenda kwa sababu waga linamaanisha ukiniita mfalme kuna muda napenda.
Okay.
Kwa sababu unajua kuna ngoma yangu fulani DK ile King of Music. Unaona kwenye kile kibango nikapenda King inanifaa hiyo. Na ndio huyo yaani majina yote nayapenda. Ukiniita mfalme fresh. Tunaenda kote.
Nikubali sana. Kazi tunaachia Jumamosi ndio?
Lazima Jumamosi lazima tuachie.
Itakuwaje? Wewe umeitabiria vipi kwanza au tunamwachia Mungu?
So unajua inshallah mambo atakuwa fresh kwa sababu mimi ndo najua kitu gani nakiseti. Mimi na imani tu Jumamosi watu wataenjoy kwa sababu ni muda mrefu hawanisikii na wanioni. Na imani watanisikia na wataniona.
Okay.
Sio hapa tu, popote pale ambapo wanatakiwa kuniona wataniona.
Au tunarudisha rekodi ya DK?
Ah, mjomba hizo sasa unajua nini mjomba?
Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile mlitisha sana.
Unajua mjomba, kuna muda nikikaa kwenye interview hivi naongea wa mimi nitafanya hivi, watu wanafikiria kama naongea ujinga.
Ndio.
Ah, mimi nitaachia kazi ita trend, ujinga. Haito trend ujinga fresh. Ila mimi Jumamosi sio tarehe 6 hiyo. Watu wa online tu.
Nakichafua ile vibaya sana.
Yaani kuna watu ambao watapenda kuona lakini wataona. Kwa mimi naachia kazi nzuri ambayo yani ina ujumbe mkali. Nimeimba vizuri. Kila kitu kipo fresh. Yaani naimba kama jinsi ninavyostahili mimi kuimba. Naimba kama mimi Bigi.
Okay. Sawa. Marekani, Canada, Uingereza, utaenda utachagua nchi gani?
Mjomba wewe, naenda Uingereza.
Uingereza.
Yeah.
Hivi Uingereza ndo kuna mama la mama au mambo watu hawataki kujua siri yetu?
Yaani hata wakijua, yani mimi sitishiki.
Well, aha.
Yaani mimi sitishiki kabisa.
Kwa mama la mama yupo UK pale.
Sasa hizo ni hesabu zako na tamaduni zako ambazo unasema wewe. Ila mimi napenda kukaa UK kwa sababu napapenda.
Ah, okay.
Kuna familia yangu ambayo naipenda sana.
Ah, okay.
Kwa UK napapenda kupakaa sana.
Nakubali sana. Sawa bwana. Hapa juzi tukaona Follow Bugatti ameacha ameharibu hali ya hewa kwenye sherehe ya mtu.
Ile kwanza ilikuwaje?
Mjomba, hiyo waga ni matatizo. Unajua nini? Nyinyi mnasema kitu kuharibu na mimi ndo kauli sipendi.
Sasa mimi siharibu.
Mimi nimealikwa, yani mimi ni msanii nimealikwa, njoo ukatoe zawadi, alafu nikaitwa mdogo wangu.
Kuharibu.
Na mimi kama mdogo nikaenda kwenda kutoa zawadi kwa mkubwa. Sasa nimeharibuje kwa mkubwa? Yaani mdogo ni mdogo. Kwa hiyo mkisema mimi nimeharibu, yani wewe ndo mdogo sasa, si ndo maana yake? Mjomba, nyuma
Jamani, mnamsikia Follow ameanza sasa.
Mjomba, wewe ndo unakosea.
Mimi nimeongea yani kiungwana ile
Yaani hapo anakiona interview ana mind. Kwa sababu kisoti yani nimeharibu, sio vizuri. Ule amejiita mkubwa. Mdogo wangu uje kwenye sherehe sasa. Nikaenda kwa mkubwa. Sasa mimi mdogo naharibu vya mkubwa. Yaani mkubwa ndo anaharibu vya mdogo. Kama nimeharibu basi mkubwa ndo nimekuja kuharibu. Basi natakiwa jaribu kupindua zile kauli hizo, nipeleke
Asiongeongee kauli ambazo hazieleweki.
Mdogo hapana. Sikuenda kuharibu mjomba. Nilienda kutoa zawadi.
Sasa baada ya wewe kuondoka nikaona kijiji yani kama sijui walikuwa watu 1000 wale, sijui walikuwa watu 2000, wote wanakuja kwa Follow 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 Follow. Kwanza natamani kujua ile wewe ilikujenga vipi?
Mimi kwanza nilipenda iwe hivyo kwa sababu nilitabiri itakuwa hivyo. Maana unajua mjomba, kabla mimi sijafika pale nyuma kipindi niko town, yani miluzi ilikuwa ni mingi sana. Naongeleka vibaya, nazungumzika vibaya. In short, yani hata sherehe kama ni kesho kutwa, pia watu waliposti vibaya na kuandika vibaya. Watu wana edit hata vibaya. Sasa kuna vitu vingine nataka nitengeneze hata heshima iwepo hata kidogo. Ingawa sifanyi kazi. Mimi nafanya kazi mjomba kama miezi 5 hivi, kama mingapi sifanyi kazi, lakini
Nilisikia tu umefanya ile kazi ya Wazoba.
Sasa Wazoba yani na ile anaweka tu ni kazi ya kawaida. Sio kama kazi zangu nazozifanya. Kazi ni Jumamosi ndo nitaachia kazi. Nitakwambia wana mimi ni mkubwa. Ndio maana sasa hivi naitwa Big, yani mimi ni Big.
Big.
Yani hapa nyumbani kwetu si dharau wasanii wa nyumbani kwetu tunawapenda. Ila tu mimi ni big hapo.
Ile haikujifanya ujisikie kwamba kuna namna ambayo bado watu kumbe wananihitaji sana.
So watu wananihitaji pale, yani pale ndo nilijua yani wanatakiwa wajue, yani waliobaki huko wajue mimi ni mkubwa. Yani sio kama nipenda nikisema mimi nilipenda kwa sababu najua hichi ninachokifanya hichi. Hao watu ambao wanabaki hapa watajua ndo mkubwa katoka.
Kuna mtu alinidokeza kwamba wakati unafika pale ulikuwa na hela nyingi sana ambazo ungeweza kutoa, lakini baadaye ikabidi uminimize kutokana na yeye akija kwenye sherehe za watu nasikia anatoaga 50 50 kila sherehe anayoenda anatoa 50,000.
Unajua naje mjomba, mimi pale tuseme mimi target yangu hata ile hela ndefu bila nilikuwa nataka, yani hata laki mimi singetoa. Ila sasa niliamua kuitoa kwa sababu ya mazingira, sasa kuona nishaenda tofauti na muda, yani kwa muda ambao nilikuwa nafikiria mimi nifanye tukio walinichelewesha nao. Kwa hiyo nikaona acha basi nitoe hiyo. Ningeshangaa ningetoa hata 10,000, hata 5,000 kwa sababu ni hela yangu. Sipangiwi, naitafuta mimi.
No, yeah.
Kwa hata 5,000 nikitoa atashukuru. So hadi tutoe malaki 50 no. Sasa ile nimetoa zile hela kwa sababu yani maana nilisi hata mashabiki zangu walitamani nitoe hela ndefu sana. Na nilikuwa naacha kwa hiyo tu nili overdose kidogo, ila nazoea kuweka overdose kidogo, yani ili ajue kumbe hata huyu kidogo Anaweza sasa ndo nilifanya sio kwamba eti kama nilikuwa nina hela na mpaka sasa hivi nina hela.
anaweza kwenda kwenda.
Ila sasa sio za hivyo. Sio za kwenda kufanya hivyo hapa, zina majukumu yangu binafsi, familia yangu, si unajua?
Ndio. Sawa, tumalize na hili swala. Follow Bugatti, kuna maneno sitaki kwamba ndio ujisikie vibaya. Kuna maneno watu wanasema kwamba sasa Follow Bugatti amemng'ang'ania Sam TZ. Anaitwa Sam, si ndio?
Sam, yeah.
Anaitwa Sam kwamba kamng'ang'ania sana pale kwamba yeye ndo anamwandikia nyimbo. Mimi natamani uweke sawa ili kwamba wale watu ambao kuna namna moja ama nyingine wanaongea maneno waache kabisa.
Unajua nilikuwepo na huyu mama, tumefanya vitu vingi sana, aliniambia mama alikuwa ananiandikia. Tulikuwa na Fisa, akasema Fisa alikuwa ananiandikia. Leo niko na Sam pia lazima, unajua bro, mtu mwenye matunda, yani mimi ni star, mimi ni big, kwa lazima nipigwe, yani lazima watu waniongelee vibaya brother. Kwa naelewa sana unachokiongea. Ila bro, mimi naandika wimbo. Mimi nikisema hata wasanii wangu 10 wenye akili kama za kwangu waje 10, mimi nitawaandikia kila mtu ngoma ngoma ngoma, tena maiti iti. Ukiangalia wasanii wangu kazi zao ambazo wanafanyaga, wengine wana complain, hii sauti mbona kama ya Follow kaingiza sauti, lakini unajua kama mimi nina ladha bro. Kwa mimi nikisema hata sipoandika nikatoa tu melody kwenye wimbo wako, basi ujue watu watausikia. Kwa mtu ukisema eti naandikiwa na watu, mimi napenda. Lazima watu wanamkuza mdogo wangu, wanamkuza sana, mimi napenda. Fresh aliniandikia ni vizuri. Je, Mungu nasikia ladha. Je, hii ladha hii ni ya Follow kweli? Mkisikia senganangana maso mapata wilelo oye oye amerogwa mga so ni umo umo.
hizo
Sasa wananiandikiaje? Afu hapo muda wote nilikuwa nishakuwa na Samu hapo kwa Wabwelo, nilikuwa nipo na Samu, Bako ongea nilikuwa na Samu. Fanya yako na hivyo ni vya kwangu bro. Ila kwa sababu watu wanaongea, acha waongee, mimi ni star big fresh, acha wanipige.
Sawa bwana, mimi natamani tunaenda kumaliza, lakini kuna maswali kama namaliza.
wewe umalize, wewe unaendeleza
Kuna maswali kama matatu hivi natamani tuende tumemaliza, lakini before sijaenda huko, mimi unajua watu wamemiss ile ladha Natamani uwape, kuna nyimbo moja ya zamani ile kali ambayo ni favorite kwako ambayo ulikubaliki wewe mwenyewe kwanza.
Mimi mwenyewe.
Ya zamani kipindi hicho ya za kwako. Natamani uwape kidogo and then tuende.
Obe wane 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 machiwaini. Wabonja kanja kangona ngona bane boenge. Obe wane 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 machiwaine.
Jamani.
Wonja kanja kangona ngona bane boenge. Shile kila lusuku we masala. Shile kila lusuku fujo. Bro, mimi ni star, mimi najipenda. Bro, mimi najikubali sana.
Ah, huyu jamaa ni star.
Eh, mimi najipenda kwa sababu mimi na maiti. Nina vitu vingi sana. Yaani najipenda kwa sababu ni hivyo tu, yani kuna muda mimi nikijifanyaga najinua, watu wananiongelea vibaya.
Wanaona kwamba
Unaona kuna muda nakuwaga zangu toka nijifunge tu, yani bubu, nikajiita bubu ameme, yani mimi sipendi kuongea, nikiongea vibaya, nisipoongea pia vibaya. Tuishi kwa matukio sasa.
Tuonyeshane.
Eh, tuishi kwa matukio.
Okay.
Jumamosi tukutane Jumamosi. Tukutane Jumamosi, nitaachia kazi. Wewe ambao unipendi utanipenda. Eh, nimeshasema nimesema hivi.
Sawa, kama nitakosea utaniweka sawa.
Sana.
Nyagomani wakati unaandaa matukio yako, sawa, eh? Wakati unaoa ushafanya tukio kubwa kama lile pia nakumbuka wakati unamleta mama nani, Mama T.
Mama T. Hata Mama Kijacho pia wote nilifanya hivyo.
Ilikuwa Ilikuwa ni tukio kubwa sana. Mimi nakumbuka rekodi kubwa ilikuwa ya Mama T.
Na mpaka ukisema ni siku T amezaliwa, mimi ndo nilifanya bodaboda zifungiwe njia kwenda polisi. Ni mimi follow huyo. Eh, yani tukio la mtoto wangu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye matukio hapa. Eh, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee sasa. Sasa kwa nini yeye atokee Nyagomani atokei kwenye matukio yako, wewe umetokea kwenye tukio lake? Hii ni kwa nini unadhani wewe, kwa nini ulitokea kwenye tukio la Nyagomani?
Ah, mjomba nyoni aje? Ashafika kwenye tukio yangu. Kipindi Mama T amejifungua, alifika kwenye tukio. Nadhani alifika, nadhani akaja akatoa 50,000 na aliongea kauli chafu sana. Wasanii, mimi nina hela, mimi ndo msanii nina hela, vitu vingi. Nikasema ah, fresh, mimi namuita tu familia kwa sababu amekuja kusupport ni vizuri. Mimi ashanipatiaga aliko ya takriban kama nne hivi kama sijakosea. Alikutaka hapo kwa Chazi nafanya kazi, akakuja akanipatia aliko, hata kwenye YouTube yake clip ipo. Karibu sio alikuwa na EP fulani. Tena kulikuwa ndoa nyingine kama hiyo ambayo tena kwa hiyo nilikuwa nakataa mimi kwenda.
Kumbuka kutokea,
Na hata hii pia nisingeenda. Kwanza niliamua tu yani mimi niliamua tu ni support tu yani kwa muda ile. Mimi nilikuwa sipendi kufika kwa sababu nilijua nikifika nitaharibu. Ndio waga mimi sipendi kufika kwenye matukio kama hayo. Kwa sababu najua mimi nikifika nitaharibu sherehe za watu. Sasa ile sasa kutoka, maana siku hizi nikitembea hapa stand toka huko unajifanya star sana unaharibu vya watu. Sasa ile ndio kauli, sipendi kuongelewa hivyo. Mimi napenda tucheke na watu, yani ni furaha, lakini nikipitaga hapo sasa hivi anajikuta naye atoke huko. Yani hivyo ndio brand hivyo, ajikuta ndio atoke. Sasa mimi yani kunialika tena mnanitukana, so ni vibaya.
Ubaya. Mimi kuja kwenye sherehe zenu inakuwa ni
vibaya. Kwa sasa hivi kuna muda nikialikwa sitakuwa tunaenda tena, kwa sababu hata nikienda vikiharibika itaonekana tena ni mimi huyo huyo. Wakati mimi nafanya kwa ajili tu ya heshima, tule sherehe tuikuze kiaina. So hata sherehe yake sasa hivi inazungumzika kwa sababu nilifika. Yani nimeipatia nafasi yake sherehe yake. Kwa hiyo kuna muda nampromote hivyo.
Bwana, muda umekuwa ni mchache sana, lakini binafsi nitamani tuongee sana sana. Cha mwisho kabisa cha kumalizia kwa watu wanaotazama.
Mimi nawapenda tu sana. In short, mimi sipendagi sana kuzungumzika vibaya, ingawaje ni jukumu langu kuzungumzika vibaya. Kifupi tu tukutane Jumamosi, nitaachia kazi yangu inaitwa The World. Yaani dunia hiyo. Nyewe watu, mimi nikiachia kazi tutaruka. Nadhani hivi nimepromote wasanii wengine wataanza kupromote tena tarehe kama hizi ili tushindane. Sasa mimi sitaki kushindana na watu. Wakikuja kwa mashindano nitashindana. Nisipotaka mashindano sitoshindana. Kwa ni maamuzi yangu, ni akili zangu. Tukutane Jumamosi.
Guys, tukutane Jumamosi. Hatuna maneno mengi sana. Mimi nafikiri Jumamosi itajaji kila kitu, itaamua kwamba yes, Follow ni yule ambaye tulikuwa tunamjua ama ametulisha matango pori. Mimi naitwaga mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV, make sure una subscribe. Na hizi ni interview za kibabe ambazo tunazifanya kila siku. Niko na Jordan kwenye kamera. Bye.